Shukuru sana rais wetu kwa kazi kubwa aliyoifanya hapa kwenye mradi huu wa chanzo cha maji. Ninaelewa hapa tulipo, yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan anaelewa mimi leo niko hapa na mimi nimemwakilisha yeye kuja kuangalia maendeleo ya mradi huu jinsi unavyoendelea. Naomba niwaambie, nitafikisha salamu hizi kwamba nimefika kwenye mradi. Mradi ni mzuri na umeshakamilika kwa 100% na umesimamiwa vizuri. Tunavyotambua chama chetu cha Mapinduzi kupitia ilani yake, wakati tunaomba kura tuliweka mkataba na wananchi kwamba tutafanya kila linalowezekana ili wapate maji safi na salama kwa ajili ya matumizi yao ya kila siku. Ndugu DC wetu, naomba nichukue nafasi hii kupongeza sana rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa na nzuri aliyoleta hapa, fedha nyingi za kutosha kwa ajili ya mradi huu mkubwa wa maji wa chanzo hiki cha maji. Tumeambiwa serikali ya awamu ya sita chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan wakati inaingia madarakani, mradi huu ulikuwa 10% na leo mradi huu umekamilika kwa 100%. Naomba tumpige makofi mengi rais wetu, amefanya kazi kubwa kwa wana Butimba, lakini pia na kwa wana Mwanza kiujumla. Mheshimiwa DC, tumesikia taarifa mbalimbali kuhusu mradi wa chanzo hiki cha maji ambacho chenyewe kimekamilika kwa 100%. Ombi langu sasa na maelekezo yangu sasa, tujitahidi kwa ajili ya usambazaji wa maji ili wananchi sasa watumie maji haya ili wanufaike na huu mradi, kwa sababu kumalizika kwa chanzo hiki bila kutumia nguvu kubwa na jitihada kubwa kwa ajili ya kusambazia wananchi wetu, pia bado tutakuwa hatujafanya kazi kubwa. Kwa hiyo nikuombe haya matenki ambayo yanahitajika kujengwa yajengwe kwa wakati, upambane. Hata kama fedha hakuna, basi tujitahidi fedha ipatikane ili kusudi ujenzi wa matenki hayo ukamilike na watu waanze kupata huduma ya maji. Lakini Mheshimiwa DC, nikuombe kwa aina ya pekee, mradi huu utakapoanza kusambaza maji, basi tusiosahau wakazi wetu wa kata hii ya Butimba ambao mradi huu uko kwenye eneo lao. Itakuwa si busara sana mradi chanzo cha maji kinaanzia hapa, alafu maji wakaanze kupata watu wa mbali na wa Butimba wapate. Kwa hiyo nikuombe sana, mradi utakapoanza, basi wananchi wetu wa kata hii muweze kuwapa kipaumbele kwanza wapate maji. Mheshimiwa DC, kwa niaba ya mkuu wa mkoa naomba nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana kaimu meneja wa MWAUWASA, kwa kweli mama umefanya kazi kubwa, wewe na wataalamu wako, kazi ni nzuri, tunakupongeza sana, endelea kuchapa kazi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, awali Mwanza ilikuwa inapata maji kupitia chanzo chake cha zamani cha Capri Point ambapo kilikuwa kina uwezo wa kuzalisha lita milioni 90, na ndipo ambapo serikali pamoja na wadau waliingia mkataba wa kuweza kujenga chanzo hiki ambacho umeweza kukitembelea leo, ambacho kwa ujumla kina zalisha lita milioni 48 kwa siku. Kwa hiyo kwa sasa tunazalisha lita milioni 138 wakati mahitaji lita milioni 172, lakini kwa ujumla wake chanzo hiki kimeweza kupunguza changamoto ya maji na katika baadhi ya maeneo kuondosha migao. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mkandarasi alikuwa ni Songea Satom pamoja na Vinci, na hawa ndio walishiriki katika kuanza kusanifu lakini pia kujenga mradi huu. Mradi ulianza rasmi kuanzia Februari 1, 2021 na ulikamilika kwa mujibu wa mkataba wake tarehe 31 Oktoba mwaka jana, na mradi huu utakabidhiwa rasmi kwa MWAUWASA Oktoba mwishoni mwaka huu. Kwa hiyo mpaka sasa bado uko chini ya uangalizi wa mkandarasi, na vile vile vijana wetu hapa wa MWAUWASA wanaendelea kupewa mafunzo kwa ajili ya kuendesha mradi huu ambao ni wa kisasa na unaendeshwa kielektroniki. Kushukuru serikali ya Chama cha Mapinduzi inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kuendelea kuipa sekta ya maji kipaumbele, ikiwemo pamoja na ujenzi wa mradi huu, lakini pia na kazi za usambazaji maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, uliona kwamba katika eneo hili tunahitaji sana umeme. Moja ya kazi ambayo tunakwenda kuifanya pia katika awamu inayofuata ni kufanya majaribio ya uzalishaji wa umeme kwa kutumia nguvu ya jua.
Tunatembea kifua mbele kusema kwamba kukamilika kwa mradi huu kunaisababishia ushindi Chama cha Mapinduzi katika serikali za mitaa 2024 na 2025 katika uchaguzi mkuu. Kwa kuwa mwenyekiti ndiyo mwakilishi wa mwenyekiti taifa, na wewe umekuja kujionea mwenyewe chanzo cha maji Butimba kimekamilika kwa idadi ya fedha ambazo zimepangwa. Ndugu mwenyekiti, mfikishie salamu kwa Daktari Samia Suluhu Hassan, mwambie akae atulie, achape kazi. Watanzania tunao imani naye, wana Mwanza tunao imani naye, wana Nyamagana tunao imani naye, na wana Butimba wana imani naye, kwamba uchaguzi wa mwaka kesho utakuwa ni uchaguzi wa mafuriko.
Naenda mnaangalia mabii na mabii na mabii yanayoletwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan kwenye mkoa wetu. Ndugu mwenyekiti, nitoe shukrani sana kwa kuja kutembelea mradi wetu. Nina imani yote mlioagiza ni maelekezo. Mimi kama mjumbe wa bodi, lakini vile vile ni mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa, hiki kilikuwa kilio chetu kwenye NEC pamoja na mwenzangu Babu Jamal. Kila mkoa huwa tunaulizwa shida gani? Sisi shida yetu ilikuwa maji, shida ya pili maji, shida ya tatu maji. Na tunamshukuru sana Rais wetu Samia Suluhu Hassan, amesikiliza hiki kilio na ndio maana ameleta.